Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kwa dhabihu ya mchana wa leo, uwepo wako uwe nasi, kwa kuwa wewe ni Jehova Makarafi, asiwepo atakayeugua kwa usingizi mchana wa leo, wala atakayetoka akiwa na maradhi yake, maana wewe ni Mungu mponyaji. Katika jina la Yesu, amen. Tutaangalia tu kidogo katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 30. Tunaendelea kumjadili Yakobo kidogo, lakini basi tutaona baada ya kazi zake za utumishi huku Mesopotamia, hatimaye akawa amepata wake na watoto wa kumtosha. Lakini Biblia inasema Lea alikuwa ni ugly but was fruitful, mbaya tu wa sura ya maumbile na hivi, lakini alikuwa anazaa. Lakini Rachel alikuwa very beautiful but was not fruitful, alikuwa hazai, na mambo yakawa magumu sana kwa nyumba ya Yakobo. Tulisikia kidogo juma hili habari ya familia hii ya Yakobo kule kwa mzee Betueli au kwa familia ya mzee Laban. Ukibarikiwa popote utakapokwenda, baraka za Bwana zinaambatana na wewe. Na hili ngoja niwaambie tu, pale Ufaransa matajiri walioko pale Paris ni Waisraeli. Mungu amewabariki sana kwa sababu alitamka baraka pale Betheli. Hawa jamaa huwa wanapata mapato yao kulingana na baraka Mungu alizowapatia, na wanapopata baraka hizi wanalipa kodi ya serikali, wanalipa ushuru kwa serikali, lakini wanarudisha zaka ya Mungu inayokwenda Israeli. Kila anachopata akitumbukiza tu hiyo fedha kwenye akaunti yake inajikata moja kwa moja pale. Serikali inachukua kodi yake zote mbili na ushuru kwa ajili ya takataka, vibarabara huko na nini, ulinzi na nini, na ile inayochukuliwa na serikali kuu, lakini na zaka ya Mungu inakwenda Israeli moja kwa moja. Na anasema Waisraeli hawa hata wakija hapa leo hii tukawa nao hapa, tukafungua maduka ya kufanana bidhaa zetu, wauzaji wakawa ni wale wale, duka la Mwisraeli litakuwa litakimbia, litaenea kusini mpaka kaskazini, mashariki mpaka magharibi, maana Bwana aliahidi baraka kwa Israeli. Kwa hiyo alipokwenda kwenye huo mji wa Mesopotamia, watu walibarikiwa sana. Huyu mzee Labani aliuza kondoo na mbuzi wa kutosha na walipokuwa wamekubaliana malipo, walikubaliana kwa sababu kwa namna ya rangi ama utofauti wa kondoo. Kama mzee Labani wa kwake walikuwa weusi au wasio na madoadoa, ongezeko la kondoo hawa lilikuwa dogo, lakini wale aliokuwa nao Yakobo ongezeko lake lilikuwa kubwa, kondoo wenye afya ya kutosha. Anasema walikuwa wanazaa mapacha mapacha. Si Bwana akakubariki mchana wa leo, wale kondoo wako wakaongezeke, maana wewe ni Mwisraeli wa kiroho. Kondoo wako wakanawiri na kusitawi, maana Bwana ameahidi ya kwamba utasitawi. Sasa ikafika wakati muda umekwisha wa kuishi tena huku Mesopotamia, lakini Yakobo bado hajafanikiwa. Na hili wahubiri wenzangu nao huwa wanachanganya madawa hapa. Ni kweli Yakobo ilibidi akae miaka mingine 7 ya utumishi, ikaisha, akawa huru juu ya wake zake wote wangapi?
Oho. Oho. Baada ya kuwa amekuwa huru juu ya wanawake wote aliopewa kwenye mikono ya mzee Laban kwenye ardhi ya mzee Betueli huko Mesopotamia, Yakobo alishindwa kurudi nyumbani, maana hana kitu. Anarudije nyumbani sasa? Alikaa miaka mingapi Mesopotamia? Huko ugenini alikaa miaka mingapi? Hapo ndio ukiambiwa sasa twende shule, twende. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ukasome, kasome. Alishindwa kuondoka, hana chochote, maana wale kondoo aliyokuwa anachagua kama sehemu ya malipo yake, kama sehemu ya urithi wake, mzee alikuwa anabeba. Baba mkwe anachukua, sema ulinielewa vibaya. Sasa utafanyaje? Ni mzee na amekupa wake, na kuna watoto wanakula kwenye ardhi yake. Akawa mpole, lakini dakika za mwisho akasema hapana. Changamoto ambayo ilimkuta Yakobo ilikuwa ni uzazi wa mke wake mpendwa hasa. Kwa changamoto ya mke wake mpendwa, maana alikuwa hazai, ingawa alipewa mwanzo tu, alipewa kule kule. Nilimsikia mhubiri mmoja anasema ilibidi sasa atumike miaka 7 mingine kwa ajili ya Recho ili apewe Recho. Recho alipewa kule kule mwanzoni kwa makubaliano hayo, na alipokuwa amemaliza ile miaka 7, mzee anasema miaka 7 haijaisha, sina Recho nilikupa. Miaka ya Recho iko wapi sasa? Mali ya Recho iko wapi? Maana ili sasa ondoke naye lazima amkomboe, sio kumuoa, kumkomboa. Amkomboe kwa utumishi wa miaka 7 mingine. Na jamaa akakubali, maana kama anaondoka amwache Recho, alafu labda anatatafuta pa kumpeleka, anataka kondoo, mwache hapo. Sasa anamwachaje na ameshaonja utamu, ameshakula asali, si lazima achonge mzinga ili aendelee kula asali? Anaachaje kwamba aende alafu hajarudi tena? Kwa mali gani? Ndipo sasa Mama White anaandika katika History of Redemption ukurasa wa 30 ya kwamba huyu jamaa alipokuwa amefika kule Mesopotamia, jamii ilimshangaa sana sana, maana wakati mama yake anakwenda, mzee Ibrahimu anakwenda kuoa kwa ajili ya Isaka, yule mwanamke anaitwa Rebeka alimtuma mfanyakazi wake aliyekuwa anamwamini sana Elieza, akamwita kwamba nenda kaoe kwa niaba ya kijana wangu kule kwa shemeji zangu kule. Elieza akaondoka na timu ya watu waliomsindikiza na wanyamakazi waliokuwa wanakokota zawadi mbalimbali, maana mzee Ibrahimu kijana wake anakwenda kuoa, na ulimwengu ulikuwa unajua Ibrahimu ni tajiri, na hivyo ili asishushe heshima yake alibeba vya kutosha kumpelekea mzee Betueli, akampelekea na vingine shemeji yake Laban. Wanyama wakakokota, kama ni ngamia, punda na wanyama wengine wakazi, wakabeba zawadi za kutosha. Kijiji kilijua, ulimwengu ulijua ya kwamba kijana wa mzee Ibrahimu anakwenda kuoa katika nchi hiyo. Watu walibarikiwa sana, maana baraka za Bwana ziliambatana na huyu Elieza anapokwenda kuoa. Kama ni kondoo, walikwenda kondoo wa kutosha. Kama ni ng'ombe wa kutosha. Hizo dhahabu na vitu vingine vya kutosha vilikwenda huko, safari ambayo Elieza alikwenda kuoa kwa niaba ya Isaka.
Yakobo walimshangaa sana. Na ngoja nikwambie, safari hii kwenye juma hili tulijifunza hapa kwenye habari ya ukarimu, ni jana nafikiri, ya kuwakarimu watu kule kwenye nchi ya Wamasai waliohubiriwa mahubiri na waimbaji walikuwepo wa kutosha, wakaribishaji, kamati ya kukaribisha wageni kwenye mikutano ya effort walikuwepo, watu watanashati, watu masangwini wanaocheka. Hata mhubiri alipohubiri watu hawakuelewa, ila waliamua kubatiza kwa sababu ya kamati ya mapokezi. Sema hawa ndio watu walivyopokelewa na kuhudumiwa na kufuatiliwa wiki nzima, siku zote. Na effort ilipokwisha, hawa waumini wakaja kanisani kama mchungaji alivyosema, lakini wakakuta kila mtu yuko na 50 zake. Sasa wakati fulani huwa najiuliza, kwani hii kamati ya mapokezi ilikodishwa? Tuliiazima kutoka mahali fulani tukaialika kuja kwenye mkutano wetu wa effort ili tusaidie kuwakarimu watu na kuwatendea yote yaliyo mema. Na sasa effort kisha wanarudi kwao. Mbona kwenye hili kanisa hawa jamaa walikuja wakasimama muda mrefu, wanaangalia, wanaangaza angaza, labda watawaona wale watu waliowakaribisha siku zile wako wapi, kwa muda kidogo. Na baadaye inabidi waanze kuulizwa, hivi wale jamaa waliokuwa kwenye ule mkutano siku ile wakikaribisha watu kwenye ule viwanja mahali fulani hivi wanasali wapi? Maana najua kweli ni Jumamosi, lakini ni wapi? Sema kwenye mkutano gani ule wa kule? Ni hawa hawa. Sema hapana, sio hawa. Wale mbona walikuwa wacheshi, wanatabasamu, walikuwa wanakaribisha watu, mbona hawa hawafanani kabisa? Sema bwana, tusipoteze muda hapa, tumepotea, sio penyewe. Hao wanataka tu kuchukua mali zetu na nini, wana mipango. Wale wa siku ile wale tutawatafuta mahali walipo. Watu wakawa wanashangaa, sio hawa. Ndio sasa wanamshangaa Yakobo. Mwandishi anasema he was in a bare feet. Alikuwa na viatu Yakobo akitoka nyumbani, ni kweli vilichakaa njiani. Alikuwa na vimaji tu na kimkate mamake alimpa, viliishia njiani. Anafika Mesopotamia, alikuwa ni hand, mikono mitupu, hana chochote. Kwa hiyo hata anapowauliza watu wa kule Mesopotamia kwamba jamani, kwani nyinyi ni watu wa wapi? Wanamwambia sisi ni watu wa Harani. Watu wa Harani, kumbe nyinyi ndugu zangu, hata mimi ni mtu wa Harani, ni mtoto wa Isaka. Sasa wanajiuliza labda amepaki msafara wake mahali fulani, maana yule aliyekuja alikuwa ni Eliezeri, hakuwa mtoto wa Ibrahimu wala ndugu wa Isaka. Alikuwa ni mtu baki, lakini alikuja na mali zilizojaa kijiji kizima. Sasa huyu ni mtoto mwenye mali, ni mtoto wa mwenye mali. Na ndio sasa wanamshangaa, wanamwangalia kwenye miguu, miguu imechakaa vumbi, mwili mzima, na wakati fulani alikuwa analala jangwani, ni mchafu. Maana Eliezeri alikuja akiwa kwenye wanyama kazi, alikuwa kwenye V8 anakula kiyoyozi. Huyu vipi? Na ni mtoto wa tajiri. Kwa hiyo kwa kuwa wana akili wakadhani huenda amepaki msafara wake mahali fulani, hata aje achunguze chunguze na kisha aingie na msafara wake. Na ndio mwandishi mmoja anasema walimchangamkia kabisa kwamba huenda na sisi tukaambulia vikondoo, tukaambulia ving'ombe. Maana hata kwenye msafara wa Eliezeri alipokuwa anarudi hakurudi na vyote, vingine aliamua kuviacha ili msafara uwe mfupi. Kama alikwenda na msafara wa magari 100, aliacha 80 kwa ajili ya zawadi ya watu wa kijiji hicho, akaondoka na magari 20. Kwa hiyo waliokuwa karibu karibu na Eliezeri walinufaika, wakaona hapa ni kushikamana mapema na Yakobo, na ndio wakasema hata sisi ni watu wa Haran. Tazama hata mtoto wa mzee Labani yule anakuja kunywesha kondoo wake hapa. Wakajishikamanisha, wakafikiri kuna chochote. Acheni kujipendekeza. Bwana Yesu asifiwe. Pambana na hali yako.
Kama vitakuja kwako vyako vitakuja, kama havipo basi. Kuna watu pasta wanaendelea kuwa maskini kwa sababu ya kujipendekeza kwa watu, pendekeza kwa watu, kwa mjomba, kwamba siku akifa nitaambulia urithi. Hupati kitu, pambana na hali yako. Na kanisa la Mungu hili limekuwa na watu wa namna hiyo wengi, wanataka kujishikamanisha maanisha, watembelee nyota za watu, tajiri wa watu fulani, unamwona fulani yule fulani, nimesoma naye yule yule jamaa wangu wa karibu sana, yani hupati kitu, pambana na hali yako. Sasa alipojieleza eleza pale, wakabaki wanashangaa. Mwandishi mmoja anasema kwani kama huyu ni mtoto wa Isaka, ni kusema kwamba huyu ni mjukuu wa mzee Ibrahimu, marehemu Ibrahimu. Sasa mali za mzee Ibrahimu zote alirithi Isaka, na Isaka akirithi mali za baba yake, na yeye alikuwa na za kwake. Sasa mali za babu na mali za baba, mrithi ndiyo mimi. Mbona sasa wewe umekuja kama vile huna chochote? Wanamshangaa, imani ikawatoka, wanaanza kuhisi huyu anataka kutumia jina la Isaka, anataka kutumia jina la Ibrahimu kutulaghai, maana ameshajua sisi huku ni masikini. Kwa hiyo hata alipotokea Recho anamuona Raheli, anamuona Yakobo, ndiyo anajua huyu ni mtoto kabisa wa shangazi huyu. Huyu mtoto wa shangazi kabisa, maana anafanana na shangazi, anafanana na baba, huyu ni mtu wa nyumbani kwetu. Akapokelewa na akakimbia kwenda, mtoto wa shangazi amekuja, alikuwa kule kisimani, yaani anafanana na sisi kabisa, yaani tumepata mgeni. Kuna mtu mmoja anasema hivi, akasema hebu nenda kamlete. Msiamini kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Zichunguzeni hizo roho kama zinatokana na nani. Kamlete tumuone, ndio tutajua ni wa kwetu ama sio wa kwetu. Jamaa alipofika pale, Labani ni mtu mzima, alipomuona kijana ana maswali gani tena ya kuuliza? Lakini ana masikitiko ndani ya moyo wake, umekujaje? Umekujaje? Mbona babu yako alipokuja kumchukua mama yako huku wakati wa mzee Betueli alimletea mali za kutosha. Kwani mimi nina mkosi gani? Binti yangu anaolewa na masikini, imekuwaje? Sasa walioko hapa, haya ni mabaki ya kondoo wa mzee Ibrahimu, mali ambayo mzee Eliezeri alikuja kuleta hapa wakati Sara anachukuliwa. No, sio Sara, Rebeka. Sasa siwezi kutoa hawa nikutolee hiyo mali, nitakuwa mmeninyang'anya sasa. Kwa sababu Eliezeri alikata anakuja kuoa hapa kwa ajili ya Isaka, alileta makondoo ya kutosha. Haya hapa ndio wamebaki kidogo, na mimi ndio naishi kwa hawa kondoo. Sasa nikisema nikutolee wewe mahari inakuwaje? Nakuwa sipati kitu, nimejilipa mwenyewe. Ni kweli wewe ni mjomba wangu, ni anko sawa, lakini sasa hatuwezi kufanya biashara kama hizi. Lakini basi kwa kuwa unataka nikusaidie katika hili, watumishi waliokuwa wanachunga hawa kondoo sasa waondoke waende kwao, wewe utawachunga hawa kondoo. Ule mshahara wa kuwalipa wale watumishi ndio nitakuwekea iwe mahari yako kwa ajili ya huyu mwanamke unayemtaka Raheli. Wewe unasemaje? Kwa hiyo wakapiga hesabu zao, ile mahari anayotakiwa kuilipa ni kwamba anatakiwa afanye kazi miaka 7 ndiyo itoshe kumchukua Raheli. Akasema niko sawa, niko tayari. Sasa kama hivyo ndivyo basi, mimi sasa siwezi kusubiri miaka 7 ili umchukue huyu, utamchukua leo. Sherehe zikaandaliwa za kuolewa Raheli. Zilipoandaliwa mambo yakawa sawa. Sasa sherehe watu wakala na wakanywa, na taratibu za kule, yule binti utapewa jioni.
Sio huku kwetu ndoa zinafungwa saa 6 mchana, unamfungua shela, unamuona, unamkagua, mwangalie kama yeye ni yeye, jamani mnasemaje? Hey, kwa sababu kuna kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Na haya yanakuja kwa sababu ya kukosa uaminifu. Watu sio waaminifu. Maana kama ni jioni kweli atakuuzia mbuzi kwenye gunia, sio mwaminifu. Sasa wenzetu kule walikuwa wanapewa wake zao katika majira au masaa ya namna hiyo kwa sababu ya uaminifu. Lakini katika tukio hili la Yakobo kulionekana kutokuwa na uaminifu kwa mzee Labani. Na ningelikuwa ni mimi ndio nimefanyiwa tukio hilo la ulaghai, badala ya kupewa Rachel nikapewa Lea. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Nyinyi vijana muwe macho, maana sasa wakati fulani unajua sasa kama umepewa Lea na wewe Rachel unamjua, unalala naye vipi mpaka asubuhi? Si ungemrudisha usiku ule ule? Yeye akaenda akalala naye akaupata utamu wake, asubuhi anasema sasa mzee umenipa mbuzi kwenye gunia na wewe unanirudishia gunia, mbona umeshalala naye umeshamharibu? Alafu ndio unarudishia, nikupe mwingine naye ukaharibu tena, ingawa alishaharibu kule. Maana hata anakwenda kwa Labani kwa kesi ya Rachel, walikuwa tayari wao wanajuana mapema kabisa. Sinajua watoto wa mjini. Sasa yule ambaye umpendi ndio kaja. Sasa chukua huyo. Na alimfanyia vile kwa sababu alianza mambo ya kihuni mapema. Ukimwaga mboga wenzako wanamwaga ugali. Si ndio? Wewe unataka kuchukua huyu, umchukue huyu lakini ulishaanza kuniibia mapema. Na kwa sababu nimegundua na unajua kesi inakuja, ndio nanija mjomba, mimi nataka kuoa. Ungeniambia mapema kabla hujaanza kuingia kwenye jiko la watu. Mbavu. Kwa hiyo huyu mtu wa Mungu akapewa huyo mwanamke kwamba sasa huyu Lea, hii miaka 7 utaitumia kama sehemu ya malipo ya Lea, maana umemuharibu. Ungemrudisha mapema. La kwanza. La pili, kwa taratibu, mila na desturi za kwetu huwa haolewi mdogo kabla ya mkubwa. Unajua, ningekuwa mimi ningekataa, kwa sababu sio chaguo langu. Nikisema basi nitasubiri huyo Lea atakapokuja kuolewa nitamfuata Rachel. Yeye akasema sasa kwa kuwa utaratibu ni kwamba lazima aolewe mkubwa kabla ya mdogo, sawa. Sasa wazee hawakukubali kwa sababu umeshalala naye, nani atamchukua huyo? Nani anakulaga makombo? Sasa hivi kuna message inaendelea kwenye mtandao huko, kisoma nasema, umesema wewe mtoto mwanamke mwenye mtoto, mbona unaoa waliotoa mimba? Kuna group letu la watu tunaofungisha ndoa. Kwa hiyo scenario kama hizo zinakuja, alafu tunaanza kushauri bwana, tunaona sasa tunawashauri hao vijana wasioe wanawake wenye watoto. Ni kweli sio nzuri, lakini mbona wanaenda kuoa mwanamke ambaye ametoa mimba? Yupi ni mzuri? Ambaye ametunza mtoto yuko hai, ama ambaye amekwenda kuua mtoto? Muuaji na huyu aliyetunza, nani mzuri kati ya hao wawili? Chukua huyu ambaye hajaua, sio muuaji. Kama ameua mwanae wa tumboni mwake, unafikiri wewe atakuacha? Wewe usiye ndugu yake kabisa, atakuacha? Na ameua watoto watatu, wanne, watano, na ametupa chooni, na wakati fulani ametupa kazima kazima, kwa sababu nani ajuae kama kalikuwa kamekufa? Sasa kama hivyo ndivyo, wewe je, atakuacha huyo? Mimi sasa sijashauri, utapima mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikabidi amchukue Lea na atumike miaka 7 kama sehemu ya faini na mahari pamoja, maana sasa ni mtoto wa mjomba na ndiye ameharibu. Sasa tukisema kwamba alipe faini tu amuache, dunia yote itajua kabisa hii familia ina watoto wachafu wenye tabia za hovyo. Kaingia hapo akamchukua. Sasa afanyaje?
Na alipomaliza ile miaka 7 sasa anatakiwa mkomboe huyu. Kwa hiyo wakati anapewa Lea akapewa na Recho pia pamoja. Akapewa na Recho pamoja, kwa sababu hata ukisema umwache, unamwachaje wakati ameshatala naye huko? Akachukua wote wawili, miaka 7 ya huyu, baada ya hapo faini ya huyu. Kama vipi muache? Maana hata hivyo Recho huyo Raheli ni mzuri wa sura na umbile, watu wote wanammezea mate. Halafu pia ni mchungaji mzuri, maana alionekana akipeleka kondoo wapi? Kisimani. Alionekana akienda kule na anaonekana ana heshima, maana hata alipomwona Yakobo na ya kwamba Yakobo anatamani kukutana na Labani, alikimbia kutoa taarifa wapi? Nyumbani, kuna mgeni mahali fulani, na akaelekezwa vya kufanya na akafanya alivyoelekeza. Hatimaye Yakobo akakutana na mjomba wake. Huyo mwanamke watu wanamtaka. Mabinti mlioko hapa, mkawe na heshima. Haleluya! Mkae wapole, mkawe wanyenyekevu. Watatokea watu jamii ya kina Yakobo, ila wakatokee matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nampenda Yakobo kwa sababu aliridhika na hali aliyonayo, ingawa babu alikuwa na mali, baba ana mali zote, aliviacha vyote akaenda kutafuta vya kwake kwa zaidi ya miaka 20. Kuna wengine wako humu, baba akiwa na mali kidogo anatanua mabega juu, mali za babu anatanua mabega juu, naye anajibananisha hapo hapo, anategemea katika mashamba ya babu ekari 100 naye atapata 5. Katafuteni vya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Nendeni mkatafute vyenu. Oh, babu ana ng'ombe, pesa ng'ombe za babu za baba si na nini ni, baba anataka kwenda kuoa kule. Sasa ukaguluni huko ndio wanapiga ngoma hapo, wanamchangia mtu hela, zikipatikana hapo saa 6 ile saa 7 wanakwenda kulipa mahali, kifua mbele, kijana anakwenda kuchukua mke, wamemchangia watu. Na ndio maana kuacha mke simple tu, asubuhi tu amemwacha, nimekuchoka, nenda. Sasa Yakobo baada ya hayo yote, hizo ni mbwembwe. Somo letu la leo linajikita kwenye sura hii ya 30 ya kitabu cha Mwanzo, ufungu lile la 22, 23, 24 na 25 na 26. Baada ya hayo yote, Yakobo amemaliza utumishi wake wa miaka 7 ya kwanza, utumishi wake wa miaka 7 ya pili. Baadaye sasa anaona mambo yamekuwa, Mungu anakuja kumkumbuka Recho ambaye kwa miaka yote hiyo alikuwa hajazaa mtoto, hakuzaa mtoto. Alikuwa ni mwanamke mwenye majuto, mwanamke mwenye kulia, mwenye maisha machungu siku zote za maisha yake. Lakini katika fungu la 22 anasema Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, Mungu akamfungua tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tunamaliza makambi namna hii, Mungu akakukumbuke kwenye tatizo lako. Mungu akaikumbuke familia yako. Mungu akakumbuke shida ulio nayo. Na ni kusema kwamba si kama Mungu hajui. Mungu anajua, ila kwa ratiba yake atafanya akakutendee jambo fulani hata mchana wa leo. Mungu akakusikie maombi yako uliyeomba kwa mwaka mzima. Wenda katika maisha yako umemwomba Mungu sana. Yakobo na Recho walikaa miaka 20 na ushehe. Mungu anamkumbuka Recho baada ya miaka 20 ya ndoa. Mungu anakuja kumsikia, sio kwamba anamsikia leo. Mungu alisikia wakati ule, lakini kwa ratiba ya Mungu Recho alikaa miaka 20 akimsubiri Bwana kwa ratiba yake. Mungu anapomkumbuka Recho, anasema Mungu akamsikia pia. Halafu Mungu anaposikia, Mungu anapokukumbuka hakuachi. Anapokukumbuka anafanya yote once a real.
Once for all. Anafanya yote. Utakuwa uliomba gari, uliomba uwanja, uliomba watoto, uliomba mali, uliomba afya, uliomba utulivu, uliomba mambo gani? Uliomba mambo mamilioni. Mungu anapokukumbuka hakukumbuki kwa jambo moja. Haleluya jamani, anakukumbuka kwa yote. Ndiyo maana anasema Mungu akamkumbuka Raheli, halafu anasema Mungu akamsikia. Mungu anaposikia anasikia yote ya miaka 30 40 uliyoomba, yale yote uliyosemezana na Mungu. Si kwamba alikuwa asikii, anasikia. Ni swala na wakati wa kukukumbuka ili asikie kilio chako na hatimaye akutendee yaliyo mema. Na ndiyo maana hapa mbele anasema Mungu akamfungua tumbo Rachel. Si kweli kwamba Rachel alikuwa hazai, si kwamba Rachel alikuwa hana uzazi. Mungu alifunga tumbo la huyu mwanamke. Yawezekana kuna mtu mmoja hapa katika maisha yake ya ndoa hajapata mtoto kabisa, ama amepata mtoto lakini watoto waliopata wote ni wa upande mmoja, wote ni wa kuume ama wote ni wa kushoto. Mchana wa leo ninakuombea Bwana akakukumbuke, Bwana akafungue tumbo lako. Anaweza kawa ni mwanaume au ni mwanamke. Bwana akafungue tumbo lako na uzazi ukarejee na ukapate watoto kwa kadri ya wingi wa fadhili za Mungu. Anasema alipomfungua tumbo, maana Mungu ndiye aliyelifunga. Tusikimbie kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta madawa ya chango kule Shinyanga, sijui ni wapi kule, madawa ya chango kule Kigoma, kule Bukoba, sijui kule Mtwara, madawa ya kutosha, watu wanakimbizana. Kimbilia kwa Bwana. Bwana anazo funguo za kufungua tumbo lako. Mwanadamu hana, shetani hizo funguo hana, Mungu peke yake anazo. Ni wakati wa Mungu ukifika, funguo zitafungua. Na ngoja nikwambie, alipofungua tumbo la Rachel, Biblia inasema fungu la 23, akapata mimba akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa nini? Aibu yangu. Bwana akafungue tumbo la uchumi wako mchana wa leo. Bwana akafungue tumbo la afya yako. Bwana akafungue tumbo la biashara unayofanya mahali fulani, biashara yako ikazae sana kuliko wakati mwingine, hata ukashangilia ukaseme, Bwana ameondoa aibu yangu kwenye mashamba niliyo nayo. Bwana ameondoa aibu yangu kwenye mifugo niliyo nayo. Maana Bwana anakwenda kufungua tumbo la namna hiyo, vikazae hata useme hakika Bwana ameniheshimisha. Atakapofungua kwa baraka za namna hiyo, watu wakakuheshimu, watu wakamheshimu Mungu wa mbinguni, watu wakasema hakika huyu ni wale wanaoitwa kwa jina la Bwana Mungu Mwenyezi aishie. Anasema fungu la 24, akamwita jina lake Yusufu akisema, Bwana aniongeze mwana mwingine. Akaweka switch ya kwamba ukigusa tu anapatikana mwingine. Kapatikana mwana. Mwana manake mtoto wa kiume. Ndio kuna neno nasema wana na binti za nani? Usio kasema wana wa kike tukutane mahali fulani, hao ni mashoga. Tafasiri yake ni nani hao? Ni mashoga. Hakuna mwana wa kike, wana ni wanaume tu. Yaani ukishasema mwana ujue ni huyo ni wa kiume. Sasa ukisema mwana wa kike, huyo ni yupi tena? Ana jinsia gani huyo? Huyo mwana wa kike ni mwanaume at the same time ni mwanamke, huyo huyo mmoja, sio kwenye kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati walikuwa wanasema idara ya wana wa kike pumbavu, sio kwenye kanisa hili. Yaani huo sio uelewa fundisho wala msimamo wa hili kanisa.
Ukishatamka neno wana, tunajua ni watu gani. Baadaye akasema idara ya wanawake, huduma za wanawake kanisani, hapo sawa. Sio huduma za wana wa kike, hakuna hiyo kitu kwenye kanisa hili. Na sasa tukisema idara ya wana wa kike alafu wanawake wenye sketi wanakuja, tutakufukuza, kwa sababu sio wewe unayetakiwa kuja huku. Anayetakiwa aje ni yule anayevaa suruali na ana ndevu, ingawa ni mwanamke. Halo, si mnanielewa vizuri? Mimi simtukani mtu wala simkosoi mtu, nazungumzia andiko linasema nini, full stop. Sasa atakaye nichukia shauri yake, atakaye nihukumu kivyake vyake, kwa sababu mimi najua ninayemtumikia. Sasa tukizungumza wana wa kike tukaona wanakuja wenye maziwa, wenye matiti ndio wanakuja huku, tutakushangaa. Itabidi tukupekue tuone kama una jinsia mbili. Kwa hiyo tukisema wana wa kike waje huku, tunategemea wenye ndevu na suruali na tai ndio wanakuja huku, kwa sababu hao ni mashoga, ni wanawake ingawa ni wanaume, ndio hao tunazungumzia hapa. Kwa hiyo Recho anasema anamshukuru Mungu kwa sababu amempa mwana, mtoto wa kiume. Haleluya! Na tena anasema nitamuita jina lake Yusufu, Joseph, halafu Mungu aniongezee mwana mwingine. Sitaki mwanamke, nataka nipe mtoto wa kiume mwingine. Haleluya jamani! Ndio unakuta kuna mtu ana watoto wa kiume watatu wanne, hana mtoto wa kike, anasikitika. Mshukuru Mungu kwa sababu Recho alikuwa anaomba hao. Sasa wewe kwa kuwa unahisi hisi namna gani, hakunyang'anye uone matuta yamejazana hapo ya watoto wako wa kiume, uone kama moyo huo utabaki kuwa salama. Simsemi mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ridhika na kile Bwana alichokupa, ila na kuombea kama una watoto wa kushoto tu, Bwana akupe na wa kulia. Kama una watoto wa kulia tu, Bwana akupe na wa kushoto, ili paka balance, paka balance. Hata mimi wakati fulani tunaanza maisha na mke wangu, tulikubaliana tutazaa watoto 12, 12 watakaozunguka meza yetu wakati wa kula chakula, na tulikuwa tunafurahia na hatuna mashaka, kwa sababu tulihisi tunaweza, lakini hatukufika, hatukufika na tukabalance watoto wa kiume watatu, wa kike watatu, na ngoma ikaishia hapo, na tumezeeka, ngoma imeisha. Tunamshukuru Mungu kwa hayo yote. Kwa hiyo Mungu anapokukumbuka na wewe ukakumbuke. Haleluya! Usisahau kumrudishia Bwana sifa, heshima, ukuu na utukufu, maana vyote ni vya Mungu. Na ndiyo maana Recho akitoa jina kwa kijana wake anasema ninampa jina hili kwa sababu Mungu kwanza, sio baba yake Labani wala babu yake Betueli wala baba mkwe kule Isaka au yule mwingine Rebeka. Ni kwa sababu Mungu ameiona aibu yangu, Mungu amenisitiri aibu yangu. Mungu kwanza. Mkumbuke Mungu siku za ujana wako, mkumbuke Mungu katika mafanikio yako. Fungu linalofuata, sikia anachosema katika kitabu hicho cha Mwanzo sura hii ya 30 fungu lile la 25. Ikawa Recho alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende wapi? Kwetu na kwenye nchi yangu, kwenye nchi yangu. Labani anashangaa, nchi yako Yakobo? Umetoa wapi nchi yako? Yakobo anarifaa, anakumbuka kwamba katika nchi hii ulalayo nimekupa wewe na nani na uzao wako. Nchi inaitwa nini hiyo nchi? Nchi ya Betheli. Haleluya! Ndio anamwambia Labani, usinione niko hapa ukafikiri mimi sina ardhi, sina nchi, nimepewa na Bwana, panaitwa Betheli. Nililala hapo nikaota na ndoto, Mungu akasema na mimi mambo yasiyokuwa ya kawaida na kwenda nyumbani. Bwana anapokubariki katika mali zako, mkumbuke Mungu wako wa Betheli. Haleluya! Mkumbuke Mungu wako kwa zaka na sadaka, maana ni yeye aliyokuwezesha na ni yeye aliyekuahidi kukubariki zaidi. Kwenye kambi hili tukamkumbuke Mungu wetu, maana Bwana ametukumbuka. Kwa kuwa Bwana ametusikia, Bwana ametutendea. Asiwepo yoyote atakaye sita kumkumbuka Mungu wake kwa namna ambavyo amebarikiwa katika maisha yake na safari yake ya kiroho. Kwa hiyo kamkumbuke Mungu wako kwa maombi. Kumbuke Mungu wako wa kule Betheli kwa zaka zako. Mkumbuke Mungu wako wa kule Betheli kwa kufanya kazi yake kwa bidii. Unapokuwa ukifanya shughuli zako mbalimbali, kumbuka yuko Mungu wako wa Betheli aliyekubariki na akapelekea wengine wakabarikiwa kwa ajili yako. Yakobo alikuwa tayari ameshapata vichache na sasa anakumbuka nyumbani kwao. Kumbuka nyumbani kwenu Bwana anapokuwa amekubariki. Kuna watu wanaweza kawa hapa Mwaya na Bwana amewabariki kwa vingi, lakini hawakumbuki kule kwao, kule kwao Mbeya, kule kwao Tunduma, kule kwao Zanzibar, hawakumbuki, wanajisahau. Kumbuka nyumbani kwenu unapokuwa umefanikiwa, na hasa nyumbani kwenu kule mbinguni, ya kwamba pamoja na kwamba nimepewa bilioni za fedha, viwanda vyote, mashamba na mifugo, nimepewa mabiashara makubwa, lakini hapa sio kwetu. Nyumbani kwetu ni ng'ambo ya mawingu ya bluu, beyond the blue sky. Huko ndiko nyumbani kwetu, sio hapa. Usije ukalewa kwa mafanikio ya ulimwengu huu. Mkumbuke muumba wako, kumbuka nyumbani kwenye nchi Bwana aliyokuambia. Yohana 3 sura ya 14. Yohana 14 sura ya kwanza ya pili, Yohana sura ya 14 fungu la kwanza la pili la tatu. Anasema nyumbani kwa Baba yangu kuna nini? Kuna makao mengi, la sivyo ningaliwaambia, ninakwenda kuwaandalia mahali. Yesu anasema, na kisha nitakuja tena niwakaribishe wapi? Kwangu, ili nilipo mimi nanyi mfanye nini? Muwepo. Hapa sio kwetu, kwetu ni kule Yesu amekwisha kutuandalia. Tunasubiri sana wakati aje kutuchukua. Atakapokuwepo ndipo tutakapokuwepo. Huko ndiko nyumbani kwetu, hakuna malaria huko. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya Yakobo alikumbuka kurudi nyumbani. Na Yakobo anapokumbuka kurudi nyumbani hatoroki, anaaga, anamwambia mjomba wake, fungu la 26, nipe wake zangu na watoto wangu. Kwa ujasiri kabisa, nipe wake zangu na watoto wangu, narudi nyumbani, sina deni na mtu, nimemaliza, sina deni na mtu, na wala sitegemei mtu anisaidie kwa chochote, nipe vyangu naondoka. Ngoja niwaambie ninyi wakwe mlioko kwenye kambi hili, mna tabia ya kuwashikilia watoto wa watu, mnasema ni wajukuu zenu. Sikiliza kauli ya Yakobo, anasema nipe wake zangu na watoto wangu na kwenda zangu kwenye nchi yangu aliyonipa Bwana. Waacheni hao watoto na wajukuu waende. Haleluya! Msiendelee kukaa nao, maana imeandikwa, mtu atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe. Hawa sio wawili tena, wamekuwa mtu mmoja. Waache waende wakatengeneze taifa lao. Sasa kama umewashikilia ukang'ang'ana na watoto wa watu, ukang'ang'ana na huyo mke wako na kijana yule ambaye ni mume wa huyo, ukawaweka kwenye boma katika ardhi yako, saa itafika wataondoka na utaumia. Lakini nikupe habari nyingine ambayo sio njema, wenda usiyaone malango ya dhahabu kwa sababu imeandikwa. Siendelee kuwashikilia watoto wa watu.
Mkwelima ukamweka hapo kwa sababu anafua vinguo na anakupikia, ukafikiri ni jambo jema. Nataka nikwambie, anatakiwa kuondoka akatengeneze maisha yake, apate muda wa kutafakari makuu Mungu aliyomwandalia huko juu, Mungu aliyomtendea, Mungu atakayomtendea. Amtafakari Mungu. Wewe umemshikilia mahali fulani, mimi simo, kwa sababu nimekuonya mbele. Haleluya! Halafu ninyi vijana muage, msitoroke huko kwa wazazi mlikoshikiliwa kwa kina Laban. Labani wako wengi wa kutosha, wameshikilia watu wa watu huko mahali fulani. Mtu kashikilia na wake zake wote wanne, kashikilia na watoto, kwa sababu anategemea apate vibaraka, baraka ambazo Yakobo ameahidiwa na Bwana. Anataka waendelee kugawana baraka ambazo Bwana amemwahidi Yakobo, lakini haitoshi, anamuibia, anamunyang'anya mali ambazo Bwana amembariki Yakobo. Yakobo anapotamka kwamba kondoo wangu watakuwa ni wa miraa, Mungu anabariki hao kondoo. Kondoo wangu watakuwa ni wa madoa madoa, Bwana anabariki hao kondoo. Huyu Yakobo anachofanya ni kumnyang'anya, ni kumtapeli, anatumia nguvu na uwezo alio nao kama mzazi kumnyang'anya huyu kijana. Anataka aishi kwa sababu ya baraka za Yakobo. Isiwe katika maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe huku kwenu. Hata hivyo nyinyi mko vizuri, mnajitegemea, ila kama mnafanya hizo tabia mukome katika jina la Yesu. Waacheni watu wakatafute vya kwao. Na ndio maana pasta, unakuta kanisa zaka yao ni chini, sadaka iko chini, majengo yamechakaa. Kwa nini? Watoto wanashinda kutafuta vyao. Maana ng'ombe walioko pale nyumbani ni wa baba na mama, nao walipokea kutoka mahali fulani, au walinyang'anya kwa wenzao Wasukuma, au walinyang'anya kwa Wamasai kwenye vita fulani huko vya Ntuzu, sina watu gani, akakimbia na ving'ombe kuja navyo mpaka huko, na kijana amekaa anategemea ng'ombe wa baba. Sasa unategemea zaka ya Mungu itaongezeka hapo? Unategemea sadaka itapatikana hapo? Ng'ombe wakienda shambani kulima ni zamzamu, wanalima kwa huyu, wanalima kwa yule, wanalima mpaka anakuja zamu ya mtu fulani, muda umeisha, kule mahindi yameshaanza kuota, huku bado hawapati chochote. Lakini kumbe kijana angelikuwa na ng'ombe wake, mama na ng'ombe wake na baba wake kule, wote hao wawili wakikusanya ng'ombe 50. Ndio maana makanisa ya Mungu yanatawanywa, tawanya, splitting. Kanisa linaenda huku, maana walipokuwa pamoja walikuwa wanatoa zaka shilingi 5,000. Walipogawanywa hivi wakatoa zaka na sadaka shilingi 10,000, ikaongezeka mara mbili. Conference ilipokuwa mara moja walikuwa wanapata zaka na sadaka kila mwezi milioni 500. Walipozikata mbili wanapata milioni 900. Zinatokea wapi nyingine? Kwa sababu kila mtu anajitegemea, anapambana, anaongeza nguvu, jitihada zinaongezeka. Lakini mnapojikusanya pamoja hamuendi. Panya wengi hawafanyi nini? Yakobo anamuaga mzee Laban kwa kuomba watoto wake na wake zake. Anasema, nilikotumika na nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyofanya nini, niliyokutumikia, ya kwamba nimemaliza biashara mimi na wewe, sasa niruhusu niende katika nchi yangu. Anaaga hatimaye aondoke. Nataka nikwambie, unapokuwa unaaga inahitaji kuwa na misuli, misuli ya imani, maana utakwenda ukimtumikia Yesu. Usiage kilele mama, kwa sababu Labani anatamani uendelee kubaki. Anasema kama itakupendeza, kama utaona ilivyo vema, unaonaje uendelee kukaa? Maana mimi nimeridhika kuwa na wewe hapa. Hatakuja na maneno mazuri mazuri ya kukulaghai. Ukiamua kuondoka, ondoka uende, mwache na yeye aendelee kupambana, maana Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu awabariki sana mchana wa leo watu wa Mwaya, awatendee yote ambayo ataona yanawastahili. Baraka nyingi zimeombwa kwenye mikutano hii, zimetamkwa za kutosha. Wako ambao wameanza kubarikiwa na wengine watabarikiwa. Kwa kadri utakavyoendelea kuamini ndivyo utakavyopokea baraka za Bwana.
Ombi langu ni kwamba Bwana akakupe pia uwezo, nguvu za kuhimili vishindo vya baraka atakazoendelea kukumiminia mwaka huu hata tutakapokutana tena kwenye makambi mengine. Na hivyo mchana wa leo tutaomba Mungu atubariki. Tusimame. Baba mwema na Mungu wa mbinguni, wewe ndiye Mungu yule wa Yakobo, Isaka, Mungu wa Ibrahimu, na ndiye Mungu wetu hata mchana wa leo. Sasa tusaidie kuponywa akili zetu, tusaidie kupata nguvu za mwili na roho, ili baraka ambazo uliwapatia watu wako ambao tunajifunza habari zake kila wakati, hizo baraka Baba zikawe sehemu yetu ya maisha. Na hivyo umkumbuke mama mmoja mchana wa leo, alafu umsikie kilio chake, na kwa kuwa wewe ni Mungu ukafungue tumbo la mahitaji yake, akazae vitu ambavyo vitaenea kila mahali, ambavyo hivyo vitakapozaliwa vikaweke na nafasi ya kuzaliwa kingine tena. Watu wako wakabarikiwe na nyongeza, kama ambavyo utafanya kwa yule baba na kwa yule kijana mchana wa leo. Baba, ninakushukuru kwa sababu hujawahi kuacha kusikia maombi ya watoto wako. Na mchana wa leo unaposikia maombi haya, fanya hivyo hata kwa majirani zetu waliofika kwenye mikutano hii, ukawabariki kuliko wakati mwingine wowote. Na wale ambao hawakufika, Baba, fanya vivyo hivyo, maana pia ni watoto wako. Asante kwa sababu hata kwenye kambi la watoto kule utawatendea yaliyo mema. Bariki wahudumu wa kambi hili wanapomaliza vipindi vyao namna hii wiki hii, waandae kwa vipindi vingine mahali pengine. Wape nguvu na uweza isiyo ya kawaida, hata watakapoondoka watu wakaseme watu wa Mungu walikuwa maeneo haya. Asante kwa sababu utawaheshimisha kila watakapokwenda, na kuomba Baba ukawainue katika vilele vya juu sana vya mafanikio, hata wakalitumikie taifa lao na wakatumikie familia zao, lakini Baba wakayategemeze makanisa yako. Neema yako itoshe, tupatie uvumilivu, tupatie uwezo, tukumbuke kwenye ufalme wako, katika jina la Yesu, amen.